Kigamboni safi. Wajibu wangu. Katibu tawala, mstahiki meya, mheshimiwa diwani, mwenezi wa Chama cha Mapinduzi na waheshimiwa sana wananchi wa wilaya ya Kigamboni, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naomba nichukue fursa hii kuwashukuru sana wote ambao wamejitokeza katika zoezi hili la usafi wa kila wiki ya mwisho ya mwisho wa mwezi. Tumezunguka leo katika mtaa wa Mji Mwema. Mahali pengi tumeona watu wanalifahamu zoezi na wanalichukulia kwa uzito wake, wanafanya usafi. Lakini pia na mambo mawili. Kwanza, nimefurahishwa na ushirikiano na nimeona kwamba watu wengi wanalielewa zoezi hili, lakini wapo wale wachache bado wanaona kama zoezi hili sio la kwao, yani ni zoezi la manispaa. Naomba kutoa rai kwa wananchi wote kwamba usafi katika maeneo yetu sio hiari, ni lazima. Viongozi wetu wakuu wa nchi wamekuwa wakilisemea. Mheshimiwa Rais amesema wakati wote, Mheshimiwa Makamu wa Rais amekuwa akisema katika kila ziara zake, lakini Waziri Mkuu, lakini kabisa mkuu wetu wa mkoa amekuwa akidhamiria kuionyesha Dar es Salaam safi na amekuwa akifanya kwa vitendo. Sasa sisi wasaidizi wake na sisi tutaliendeleza hilo kwa vitendo. Kwa namna moja ama nyingine, sitowavumilia wananchi wowote ambao hawatataka kushiriki zoezi hili la usafi. Na usafi unapokuwepo ndio unapovutia mambo mengi. Palipo pasafi ndio panapovutia wawekezaji watakuja. Kuna watu wamejaribu hapa Kigamboni kuna sehemu za garden nyingi, kama hapa nilipo nikiangalia mbele kuna garden nyingi. Sasa hili tunaliendelezaje? Ni kushiriki usafi. Kwa maana nyingine sasa wananchi wote tunatakiwa kushiriki usafi. Ni lazima, wala sio jambo la hiari. Kwa hiyo ninawaomba wote ambao bado wanaliona ni zoezi la nikitaka nifanye, nisipotaka nifanye, wajue kwamba ni jambo la ni lazima kufanya. Lakini pia niwashukuru sana ambao wamekuwa mkiendeleza kampeni hii katika wilaya yetu ya Kigamboni. Tunajitahidi kila siku asubuhi nikiwa natoka nyumbani kwenda ofisini, mazingira yanaridhisha, walau hatuko vibaya, lakini tuliendeleze, tufike hatua ya kwamba tusiwe tunafanya tu kila mwisho wa mwezi, tuwe tunafanya karibia kila wiki ama kila siku, iwe ni jambo ambalo huyu hajafagia, huyu hajafanya nini, tunahamishana. Na sisi tunaweza kulifanikisha hili kama kila mmoja atakuwa mlinzi wa mwenzie katika swala la usafi. Lisiwe swala tu la viongozi wa kiserikali, lisiwe swala la mwenyekiti wa mtaa, lisiwe swala la mtendaji wa mtaa, liwe swala la kila mtu. Yaani wewe ukitoka nyumbani kwako asubuhi unamwambia baba fulani, vipi mbona kwako pachafu, unatutia aibu bwana. Yaani hiyo kampeni ya kila mtu na mwenzie. Kwa baada ya kusema hayo, niwashukuru sana. Ni zoezi langu la kwanza tangu nimefika Kigamboni, lakini niwaahidi tutashirikiana katika mazoezi yote ambayo yatanikuta katika wilaya hii ya Kigamboni. Kigamboni safi, wajibu wangu. Nawashukuru sana. Haya, wapenzi wa Simba, kila la heri.
Simba inaendelea. Kwa mtusaidie viongozi wetu wa mitaa kupitia wajumbe, lakini na chama pia, kwa sababu hili zoezi ni ilani ya Chama cha Mapinduzi. Mtusaidie kuwahimiza, ikiwezekana hata kuwe na timu hizi za afya zinazopita kila wakati kwenye maeneo ya makazi ya watu. Tunajua mwisho wa mwezi kila wakati tunafanya zoezi hili, lakini bado hamasa kwa wananchi wetu ni ndogo, na tuna sheria zetu kwa manispaa, lakini tusingependa sana kuanza kuzitumia hizo, kwa sababu tukifika mahala inakuwa sasa ni lazima. Sio kuwa sheria hazipo, zipo, ni sisi tu kwa sababu ya utamaduni wetu wa Tanzania tunayafanya mazoezi haya kiaina fulani ya kimahusiano uhusiano, lakini itafika mahala lazima tutarudi kwenye sheria ambazo zinawalazimu wananchi wetu wafanye hivyo ili tuweze kufikia hatima ya lengo ya Mheshimiwa Rais na lengo la mkuu wa mkoa la kuifanya Dar es Salaam liwe jiji mojawapo katika majiji masafi. Nimalizie kwa kusema kwa hawa ambao tumeweza kupata nafasi na tumeshiriki, niwashukuru sana, lakini nimshukuru kipekee pia Mheshimiwa mkuu wa wilaya kama nilivyosema, nadhani akirudi kwenye ofisi yake atakaa na kutafakari na pengine anaweza akaja na mawazo mapya namna gani tuongeze nguvu katika kufanikisha katika kulifanya hili zoezi. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, karibu sana.